Shalom shalom, jina langu naitwa John Shusho, ninakukaribisha sana katika kipindi chetu cha Worship Crusade. Worship Crusade ni kipindi ambacho kinatuleta pamoja katika kumwabudu Mungu wetu. Na katika kumwabudu Mungu wetu tunapata fursa ya kuongozwa hatua zetu na Mungu aliyetuumba. Siku ya leo tunakwenda kuangalia jinsi ya kumjua rafiki au mtu aliyetumwa na Mungu katika maisha yako. Mara nyingi tunakuwa na shughuli mbalimbali ambazo Mungu ametuwekea au special assignment, na kila assignment ina kazi yake katika maisha ya mwanadamu, na kila assignment ina mtu ambaye analetwa kwako katika kukamilisha kazi hiyo au assignment ambayo Mungu ameileta katika maisha yako. Na kwa hiyo lazima umjue ni mtu gani ambaye Mungu amemleta katika kazi ambayo Mungu ameweka mbele yako au katika assignment ambayo Mungu ameweka mbele yako. Tunajua macho yanahitaji maono au macho yanahitaji vitu vya kuona, lakini pia masikio yanahitaji sauti, lakini pia akili inahitaji mawazo. Bila mawazo akili haifanyi kazi. Bila sauti masikio hayafanyi kazi. Na bila maono au vitu vya kuangalia macho hayafanyi kazi. Na ndivyo ilivyo katika maisha yetu. Kuna kazi ambazo Mungu analeta tufanye katika maisha yetu, na Mungu atamleta mtu ambaye atakuja kwa ajili ya kukamilisha hiyo kazi iliyoko mbele yako. Na kwa hiyo unatakiwa umjue. Watu wengine wanakuja kama vile wanakuja kukusaidia, kumbe wanakuja kuharibu kile Mungu alichoweka mbele yako. Mungu huwa hamleti mtu akawa mbadala wake hata siku moja. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuja katika maisha yako na akawa mbadala wa Mungu. Mungu anabaki kuwa Mungu, na yeye Mungu ndiyo aletaye au akamilishaye furaha ndani yako. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza akaja kuwa furaha katika maisha yako, bali mwanadamu anayekuja katika maisha yako ana mambo matatu ambayo anakuja kufanya katika maisha yako. Jambo la kwanza, mwanadamu anayekuja katika maisha yako anakuja kulinda maono yako. Anakuja kuyalinda, kulinda kile ambacho Mungu ameweka mbele yako na unachokiona mbele yako. Jambo la pili, mwanadamu anayekuja katika maisha yako anakuja kupunguza uharibifu ambao unaweza ukatokea katika maono yako, kuyafikia maono yako. Jambo la tatu, anakuja kutengeneza mazingira ya ulinzi ili uweze kufikia maono yako. Anakuja kutengeneza mazingira ya ulinzi ili kuweza kufikia maono yako. Kwa sababu maono huwa yanaleta upofu katika maisha ya mwanadamu. Maono yanaleta upofu. Hebu angalia mahali ulipo. Unapokuwa unaangalia kulia, kuona vitu vilivyoko kulia kwako, vilivyoko kushoto huwezi kuviona. Ila akiwepo mtu pembeni yako, wakati wewe unaangalia kulia, yeye ataangalia kushoto. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, huyo mtu analinda vile vitu ambavyo vinaweza vikaja kushoto kuharibu maono yako wakati wewe unaangalia kulia. Na kwa hiyo, hiyo ni kazi mojawapo. Lakini pia anapokuja huyo mtu, anakuja kupunguza uharibifu, kwa sababu wewe wakati unaangalia kulia, yeye ataangalia kushoto. Kwa hiyo atapunguza ule uharibifu ambao unaweza ukaletwa na huyo mtu ambaye anakuja kushoto kwako wakati wewe unaangalia kulia. Wakati umeconcentrate na maono yako, kuna mtu atakuja nyuma yako ili aje kuharibu hayo maono. Kwa hiyo yule ambaye ametumwa na Mungu kuja karibu na wewe atamwangalia huyo mtu aliyoko nyuma yako asije akaharibu hayo maono yako. Lakini pia ataweka ulinzi, atamzuia huyo mharibifu ambaye atakuja nyuma yako wakati wewe unaangalia mbele.
Kwenye maono yako. Kwa hiyo lazima uwe mwangalifu kuangalia sasa huyo mtu, je, anayekuja ataweza kufanya hizo kazi? Atazifanya vizuri? Atakuja kulinda maono yako? Atakuja kupunguza uharibifu? Je, atatengeneza mazingira ya hali ya hewa ya ulinzi kwa ajili ya maono yako? Anaweza akaja asifanye hivyo. Kwa hiyo atakuja kuwa mharibifu wa kile ambacho Mungu ameweka mbele yako. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia basi ni mambo gani ambayo tunaweza kuyaangalia ili kujua mtu au kumfahamu huyo mtu aliyeletwa katika maisha yako. Jambo la kwanza, je, huyo mtu yuko tayari kujitoa kwa ajili ya hayo maono yako? Is he a giver? Tunaona Mungu wakati anatuokoa wanadamu, Mungu alimtoa Yesu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maono ya uzima wa milele wa mwanadamu ilibidi Mungu atupende, na katika kutupenda kwetu alimtoa Yesu ili aje alinde maono, ili aweze kulinda mazingira na ili aweze kutufanikisha. Kwa hiyo shughuli yoyote ambayo Mungu ameweka ndani yako, lazima uchunguze, je, huyo mtu aliyoko karibu yako aliyekuja kana kwamba anakuja kukusaidia katika maono, yuko tayari kujitoa kwa ajili ya maono yako? Wewe mwenyewe uko tayari kujitoa kwa ajili yake ili awe karibu na wewe? Lazima uwe mwangalifu na kufikiri mara mbili mbili. Jambo lingine ni je, huyo mtu anafurahia mafanikio yako? Au kila unapompa habari za mafanikio yako unaona kabisa anakuwa na hali fulani ya kusononeka, anakuwa na hali fulani ya kukosa raha. Ujue huyo mtu yuko karibu na wewe, lakini hajatumwa na Mungu. Jitenge naye, hakufai katika shughuli zako za kila siku au katika hiyo kazi ambayo Mungu ameweka mbele yako. Jambo lingine ni je, unapokuwa limetokea jambo jema katika maisha yako, huyo mtu huwa anakuja kwanza moyoni mwako. Unajua mara nyingi mtu ukipata kakitu kako kazuri, basi utajikuta tu kuna mtu ambaye utakuwa yani unakuwa excited, kama hujamwambia jambo lako hujisikii raha mpaka unapomwambia. Je, huyo mtu ndiye huyo ambaye huwa unajisikia awe mtu wa kwanza kumwambia jambo lako jema? Na je, unapomwambia hilo jambo jema huwa analifurahia? Hivyo vyote ni vipimo vya kupima mtu ambaye ameletwa karibu yako, ili kumjua huyo mtu aliyeletwa karibu yako, ili kukamilisha maono au ile kazi ambayo iko mbele yako au jambo ambalo Mungu ameweka mbele yako. Jambo lingine ni uwe mchunguzi na kutazama, je, linapokutokea jambo jema la kiroho, je, linampa raha? Huwa anafurahia kwamba umepatwa na jambo jema la kiroho ambalo linakusukuma mbele katika utumishi wako au katika kumpendeza Mungu? Kama alifurahii, huyo mtu siye mtu aliyeletwa karibu, aliyeletwa na Mungu kuja kukusaidia katika maono yako. Kwa hiyo lazima uwe macho sana. Jambo lingine, linapotokea jambo lolote la furaha ukafurahia, imefika birthday yako au jambo lolote lililo jema ndani ya familia yako, je, huwa anafurahia au anachukia? Yuko tayari wewe ufanye hiyo furaha inayo ucelebrate au hafurahii? Kama hafurahii, huyo mtu si mtu ambaye ameletwa na Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo fikiri mara mbili mbili, fikiri mara tatu tatu kama anakufaa au hakufai. Lazima ujiulize, je, unapokuwa karibu na mentor wako, Mlezi wako, inawezekana baba yako wa kiroho, ana jambo ambalo linakulea zaidi kiroho. Anapenda je uwe katika maombi na baba yako wa kiroho? Je, anapenda usikilize mashauri ya baba yako wa kiroho? Kama si mtu anayefurahia mashauri ya baba yako wa kiroho, uwe fikiria mara mbili mbili, huyo siye mtu aliyeletwa na Mungu katika maisha yako. Je, unapokuwa katika huduma, unapofanya huduma yako kwa weledi na unaona nguvu ya Mungu inaambatana na wewe, je, huwa anafurahia? Anaona anafurahia jinsi ambavyo Mungu anakupaka mafuta? Anafurahia jinsi ambavyo unavyokuwa katika utumishi wako? Kama hafurahii, huyo siye mtu aliyetumwa na Mungu kukusaidia au kukupushi au kukupeleka mbele katika maisha yako. Kwa ni mtu ambaye hakufai. Huyo mtu yuko katika kukuondoa katika makosa uliowahi kufanya huko nyuma, au anakusukuma ndio uingie kwenye makosa zaidi na zaidi na zaidi. Huyo mtu ambaye anakusukuma au kukuacha uendelee kudumu katika makosa ambayo umewahi kufanya huko nyuma, huyo mtu hakufai na wala hakutumwa na Mungu katika maisha yako, bali ametumwa kukupoteza. Kwa hiyo chunguza sana na ujiepushe naye. Je, jambo lingine, huyo mtu anapenda sana uwe karibu na watu ambao hawakupushi katika utumishi wako au katika maisha yako. Inawezekana ni mtu ambaye mara nyingi anapenda uwe karibu na watu wabaya ambao wewe unajua kabisa hao watu hawanifai katika maisha yangu, lakini yeye ndo anakupeleka uwe karibu na hao watu. Anakupeleka katika makundi ya wavuta bangi, anakupeleka makundi ya watu wabaya, waongo, majambazi, wezi, wenye tabia mbovu, Ndiko anakokupeleka huyo mtu. Kama anakupeleka namna hiyo, ujue huyo ni mtu ambaye hakufai katika maisha yako. Natakiwa uchukue hatua ya kujiepusha nayo. Jambo lingine la kuangalia katika maisha kwa ujumla, unajua mwanadamu unaweza ukawa mahali umekosea hili, umekosea hili. Je, ni mtu ambaye anapenda ulaumiwe? Yaani yeye akisikia unalaumiwa, akisikia unasemwa mabaya, yeye ndo anasikia raha. Hachukui muda, tayari ameshajiunga na watu wanaokulaumu na wala hana nia hata ya kukutia moyo. Lakini yeye atajiunga tu na watu wabaya wanaokusema, ndio wanaojiunga nao kila wakati. Huyo mtu ni mtu ambaye hajaletwa na Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo jichunge sana, umwangalie sana na uweze kujiepusha naye. Zaidi pia lazima ujue uliye karibu naye anakuletea maisha ya furaha, anakuletea maisha ya amani, anakuletea maisha ya mafanikio. Unaona kabisa hatua unayoenda naye. Yeye ni mtu tu ukiwa karibu naye, yeye anataka wewe ndo wa kutoa tu, utoe kwake, utoe kwake. Ukiwa na shida hayuko tayari kukusaidia. Ila yeye akiwa na shida ndo anakubana wewe tu, msaidie yeye tu, msaidie yeye tu. Hayuko tayari hata siku moja na yeye akusaidie wewe. Huyo anakupeleka katika maisha ya huzuni, majonzi, machungu, hata kukupeleka kwenye misiba. Maana mwisho wa siku utakapofikia maangamizi, utakapofilisika, utakapofulia, atakucheka na ndio utakuwa mwisho wa kumuona akiwa karibu na wewe. Tafadhali sana fuatilia na uchunguze huyo mtu. Bwana anatuongoza kila siku ili tuweze kufikia mafanikio katika maisha yetu. Tunasema Bwana ongoza hatua zangu. Hiyo ni hekima kutoka kwa Bwana ili uweze kujua ni mtu gani aliye karibu nayo. Huyo mtu je, ameletwa na Bwana au hajaletwa na Bwana?
Mtu aliyeletwa na Bwana atakusaidia ili uweze kufikia malengo ya Mungu katika maisha yako. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia vipindi vyetu na Mungu akubariki.